Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na design mishono ya aina mbalimbali, so napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono mikali, mishono ya kisasa ambayo imeweza kutoka, mishono ambayo imeweza kutrend na kupendwa sana na wanawake wengi. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kuangalia sana sana mishono ya short dress, mishono ya magauni mafupi. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho. Kama hauja subscribe channel yetu, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka, mishono inayopendwa, mishono ya kacha, aina zote za mishono, mishono magauni marefu, magauni mafupi, vitambaa, vitenge, gubeli, aina zote za mishono, batiki zote tunakuwekea hapa. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie video yetu hii mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujionea TZ Fashion siku ya leo tumekuja na mishono aina gani. Kama nilivyoambieni mara ya kwanza, siku ya leo tumekuja na short dress. Kwa hiyo usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie mishono ya short dress ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Natumaini itakufurahisha sana mishono ambayo nimeweza kuiandaa, na tukianzia na mshono huo hapo wa batiki. Jamani, batiki imekuwa on trending sana hadi watoto wanavaa batiki. Kwa hiyo mshono huo umekuwa ni mshono pendwa sana na mshono ambao kila mwanamke lazima upende, na mshono ambao umetrendi sana, umevaliwa sana na umetrendi sana. Unaweza ukavaliwa na raba, ukavalia na viatu vya kawaida simple, ama hata unaweza kuvalia na viatu vya juu juu na ukawa umependeza sana katika muonekano huo wa hizo mishono ya batiki. Lakini pia vile vile magauni ya rangi nyeusi nilisha kuzungumza, gauni la rangi nyeusi hivi hapa sasa hivi tunarudia tu, ambayo imechanganywa na lesi. Kama unataka kujionea mishono mingi ya magauni ya rangi nyeusi, unaweza ukarudi nyuma kwenye video zetu zilizopita, nilizungumza habari za magauni meusi ambayo yamependwa sana. Siku ya leo kama nilivyowaambia ni kwamba nimewaandalia mishono ya short dress kama hizo tunazoziona hapo, zote hizo ni short dress, ni nzuri na zinapendeza sana. Tukienda katika muonekano huo hapo wa batiki ambao ni suruali pamoja na shati yake kwa juu, muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia sana. Kuna huyo hapo nguo ya simple, angalia muonekano wake ni mzuri, matobotobo yamekaa yamependeza sana. Tukienda katika vazi hilo hapo la harusi, ni nzuri sana muonekano wake, rangi zake zimeweza kutulia sana katika muonekano huo. Lakini bado tuna mishono mingine ya vitambaa kama hiyo tunaiona hapo, ni mishono mizuri ya vitambaa kwa wale ambao wanapenda vitambaa, mishono hiyo hapo. Na hicho ni kitambaa kipya kabisa ambacho kimeweza kutokea na nimeweza kuwaleteni hapa katika channel yetu ya TZ Fashion. Tukiendelea na mishono mingine kama hiyo hapo ya outfit mbalimbali, outfit hapo ni nzuri na kupendeza, mshono wa wedding umetulia, huwa hapo kilemba kimefungwa kwa weledi sana. Nishia kuzungumza habari za vilemba, jinsi ya kufunga vilemba. Kama unataka unaweza kurudi nyuma katika video yetu iliyopita, nilielezea kuhusiana na swala zima la kufunga vilemba. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko ukajisomea vizuri kuhusiana na swala zima la kufunga vilemba, na eleza kuweka vilemba vya aina tofauti tofauti. Hivyo vyote ni vijora ambavyo vimeweza kutokea, vijora vyenye maua mazuri, majani jani, mekundu, lakini kijora hiyo kina rangi tofauti tofauti. Imeenda tu rangi moja, lakini rangi zipo tofauti tofauti na rangi yake nzuri. Unaweza pia kuvaa nguo ambayo ya kitenge kuchanganyia na fabric nyingine kama hivyo, na ukawa umependeza sana gauni lako la refu na ukawa umependeza sana. Magauni mengine mafupi ya kuchanganyia na vitambaa, kitenge kuchanganya na kitambaa ndio kama hayo ambayo tunayaona hapo. Kuna mishono mengine kama hiyo hapo tunaiona ni mizuri sana na ya kupendeza sana. Kitenge kimeweza kuchanganyiwa na rangi nyingine ya plaining kama hivyo, na tunaona kabisa mshono huo umeweza kushamiri. Mshono huo ni mzuri na wa kuvutia sana. Tukiendea katika vazi jingine la hilo hapo ambalo tunaona kabisa hapo muonekano wake ni mzuri, limebana kwenye tumbo, muonekano wake nadhifu na unaonekana. Utakapokuwa unavaa mishono hii, mpendo wangu, utakuwa unavaa mishono ambayo ni ya kisasa, mishono ambayo inatoka ina trendi. Styling mpya za mishono ni kila siku zinatoka hapa TZ Fashion.
Kwa hiyo mpendo wangu usiache kufuatilia. Kama hauja subscribe channel yetu, subscribe channel yetu ili usipitwe na mishono yetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono ya aina zote, iwe batiki bubu kama hiyo, basi moja kwa moja sisi tutakuletea hapa. Hizo zote ni batiki bubu ambazo ni nzuri na zinapendeza sana, na sasa hivi ni on top, zina trend sana batiki bubu. Kwa hiyo zina muonekano mzuri na kila siku zinakuja na styling mpya. Kama styling hiyo hapo tunaona hapo ni matobo hayo yamewekwa. Kwa hiyo kila siku zinakuwa na styling mpya, styling za kijanja, styling mpya kabisa. Short dresses ndo kama hizo. Chini nimeweza kupangia marinda hayo, nimekupanga hapo, tumepanga marinda mazuri sana. Lakini hiyo hapo ni nguo ya mwamvuli, lakini chini tumeweza kuchanganyia na kitambaa chingine. Muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia sana. Kuna muonekano mwingine wapo wa dress, ni ndefu lakini ni very very nice one, ni nzuri mpaka ni nzuri tena. Kuna mwingine ni short dresses kama hizo, hizo zimechanganyiwa kitenge na kitenge. Kwa hiyo unaweza kuchanganyia kitenge na kitenge na nguo yako ikawa ina muonekano mzuri pia. Usiwe tu unachanganyia kitenge na kitambaa, hapana. Utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utaweza kujifunza hivyo vitu, kuchanganya kitenge na kitenge na ukawa una muonekano mzuri sana. Hizo ni short dresses nimeziandaa hapa. Zote ni short dresses nzuri na zinapendeza sana. Muonekano wake kama hivyo ambavyo tunaona. Kijora niliweka chekundu lakini chopo ni cha blue. Kwa hiyo viko vijora vya rangi tofauti tofauti. Utakapokuwa ndani ya TZ Fashion mpendo, huwezi kuondoka bure. Utakuwa unaondoka na vitu, utakuwa unaondoka na kitu ambacho ni kizuri, na utakuwa pia unajifunza na namna gani ya kuweza kudesign mishono yako mwenyewe, na unaweza kustyling mwili wako na kustyling nguo zako vizuri sana. Kwa hiyo utakapokuwa pia kuna aina nyingine za mishono, hiyo hapo mishono na muonekano wake jamani, hapo tunauona jinsi ilivyoweza kunogeshwa hapo, ilivyoweza kupangiliwa hizo lesi imeweza kushamiri kutoka juu mpaka chini, lakini pia kuna mchanganyiko wa wavu na kitambaa au wavu na kitenge, unaweza ukachanganya. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza mambo mengi sana. Hivyo ni vitambaa ambavyo vimeweza kuchanganyiwa na wavu, muonekano wake tunauona mzuri sana. Nguo hizi zinapendeza sana katika wedding mbalimbali, ama pia unaweza kuvalisha mamaids na wakawa wamevutia sana katika muonekano huo. Lakini bado tunaendelea na suruali majeje, ndo kama hivyo tunaona hapo, suruali zimeweza kunogesha. Nguo za ofisini ndo kama hizo. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion mambo yako ni mengi sana, mambo yapo mazuri sana. Kwa hiyo usipitwe na video zetu, endelea kufuatilia video zetu mwanzo mwisho. Usipitwe na video zetu. Kama hauja subscribe, basi subscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu lazima usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kucomment mshono wote uliopenda. Basi tafadhali weka comment yako hapo chini, weka like ili nijue moja kwa moja kwamba video niliyoiweka basi wapendwa wangu wameweza kuifurahia sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza na wapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion, msipite na video zetu. Pia msisahau kulike na kucomment mishono yote mtakayokuwa mmeipenda, basi moja kwa moja tutakuwa tunaileta hapa. Wewe comment hapo chini nataka mshono wa aina gani, sisi moja kwa moja tutakuletea mshono huo ambao utakaokuwa unautaka. Mimi sina la ziada, niwatakieni wakati mwema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye.